Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ambayo ameweza kuizungumza na dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, au wengi wamekuwa wakimuita kwamba Yuda. Unahisi ni kwa nini wanamuita Yuda? Bwana, jina la Esma Yuda lilikuja pale ambapo ilikuja kuonekana kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakisapoti sana pale ambapo mwanadada yoyote yule ambaye anakuwa na mahusiano na kaka yake anapozingua tu basi yeye atakata kamba, na hivyo basi mtu huyo ataweza kuachana na Simba. Lakini naweza nikasema kabla hatujaendelea, moja ya taarifa nzuri ni kwamba Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, jana aliweza kufikisha jumla ya wafuasi milioni 4, au kwa kizungu watu wanasema kwamba subscribers milioni 4 katika akaunti yake ya YouTube, na hivyo basi kuwa mwanamuziki wa kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kwa ukanda wa Afrika, yani jangwa la Sahara, kwa zile nchi ambazo zinatokea jangwa la Sahara, basi Diamond Platnumz yeye ni wa kwanza. Basi Diamond Platnumz anapaswa kupewa pongezi na heshima nyingi zaidi. Bwana, leo hii tunaye mtu ambaye siku zote yeye amekuwa akitoa pointi kubwa zaidi ambayo kiukweli mashabiki mmekuwa mkipenda sana uwepo wake, na hapa hapa leo hii naweza nikasema yupo tena kwa mara nyingine kutokana na lile jambo ambalo ameweza kulizungumza na dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kwamba kaka, kuhusiana na ile safari inakuwaje, ambapo kiukweli anaweza akawa ameleta sintofahamu kubwa zaidi. Kiupande wangu mimi naweza nikasema jambo hilo ni zuri, lakini Esma amemaanisha nini? Ina maana kwamba safari ya kwenda kulipa mahali ni ile nchini Afrika ya Kusini. Bwana, wewe unasemeaje hilo jambo?
Safari inaonekana ipo, na kama tunavyomjua Mondi mara nyingi anakuwa anafanya vitu vyake kwa mpangilio na kwa muda mwafaka kabisa.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa hivi huenda kuna vitu anamalizia. Tunafahamu jana aliweza kuachia nyimbo mpya ambayo ni ya Simba Sports Club, lakini pia kesho atakuwa ana perform katika uwanja wa Uhuru, lakini pia na uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Kwa hivyo muda ukiangalia ndio kitu ambacho kina mlimit. Na
Lakini hilo jambo pia naweza nikasema tuzungumzie jambo la dada yake ambaye ni Esma Platnumz kuweza kumuuliza kaka yake katika mtandao wa Instagram na kusema kwamba je, ile safari inakuwaje? Na hiyo imekuja baada ya watu kuanza kumshushia maneno mengi zaidi bibie Zari the Boss Lady kutokana na issue yake ya kuweza kumposti Diamond Platnumz, pia vile vile kuweza kuposti nyimbo ya Diamond Platnumz huku akiwa ameposti gari ambalo lina plate number ya baba lao. Bila shaka hiyo uliiona.
yep, niliiona.
Ndio. Na kuhusiana na comments za watu, wewe unasemeaje watu ambao wanamsemea vibaya bibie Zari? Huoni kama wanakuwa wana distract kwa upande mwingine, kwa sababu yeye anaonesha mapenzi ya dhati kwa mzazi mwenzake?
Bana, wanasema ukianza kufuatilia maneno ya watu hautoishi, na kwa hivyo Zari yeye angalia anachofanya na anachopenda, asisikilize maneno ya watu, ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Lakini kiupande mwingine naweza nikasema Diamond Platnumz hakuishia hapo, aliweza kufunguka na kusema kwamba ingewezekana basi Watanzania au wale wote mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia harakati zake ni vyema wamuache bibie Zari na wasiweze kumharibia, ila yeye Simba amezoea maneno, na hivyo basi kama unaweza ukazungumza neno lolote lile, basi kwa upande wake yeye hautoweza kumuumiza wala kumchanganya hata kidogo, kwa sababu amezoea hilo. Pia wewe unalionaje?
Bwana Diamond ni Mswahili kwanza.
Ndio.
Maneno yeye yake kashazoea, kwa hiyo maneno yeye kitu kidogo sana.
Na mimi nahisi kabisa kwamba wakati mwingine maneno ambayo amekuwa akisemewa Diamond Platnumz yamekuwa yakimfanya siku zote aweze kuwa midomoni mwa watu. Hilo pia linasaidia katika karia yake ya muziki.
Wanasema bana, unapotajwa sana ndio mafanikio yako yanavyozidi kukua kwa namna moja au nyingine.
Basi mimi ningependa hata mimi nianze mziki na watu wanizungumzie, hiyo itasaidia mimi mziki wangu kukua.
Kaka, una kipaji?
Ndio, ulikuwa hujui.
Ndio nasikia hapa sasa.
Basi moja kwa moja naweza nikasema baada ya ishu kama hiyo imekuja kuonekana kabisa kwamba Esma Platnumz baada ya kuona maneno mengi ambayo anazungumziwa Zari, aliamua kumuuliza kaka yake na kusema kwamba kaka, vipi ile safari? Ina maana kwamba kama dili linakuwa limeharibika moja kwa moja hiyo safari haitokuwepo. Lakini Simba kwa ujasiri na ukakamavu aliweza kumjibu dada yake na kusema kwamba safari ipo pale pale, hakuna kitu ambacho kimeweza kuharibika, kwa sababu amini kabisa kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na siku zote ndege wafananao huluka pamoja. Ina maana kama Simba ameshakwisha zoea maneno, hata bibie Zari the Boss Lady maneno kwake ni anachukulia kitu cha kawaida sana.
Lakini inaweza nikasema Zari aliweza kuja juu siku za hivi karibuni, kama unakumbukumbu vizuri, kuhusiana na ishu ya mtoto wake pale ambapo walikuwa wakimzungumzia vibaya binti yake Tiffah, na yeye akaweza kusema kwamba kama nyinyi mmeweza kuzaa watoto ambao ni wajinga hawana akili, hiyo ni juu yenu. Watu wakaja na majibu tofauti wakisema kwamba Zari ameamua kututukana, lakini ile mimi naweza nikasema kwa upande mwingine Zari alikuwa light, kwa sababu hakuna mzazi ambaye yupo tayari kuweza kuona mtoto wake anaweza kuzungumziwa maneno mabaya, ili hali kwamba Tiffah tunatambua bado mtoto mdogo. Je, hili swala la mahali wewe unalisemeaje? Hii mahali kweli inakwenda nchini Afrika ya Kusini au kuna mahali pengine ambapo inakwenda?
Mimi siwezi kuthibitisha hilo, lakini kuna dalili ambazo zinathibitisha kuwa mahali hiyo inaweza kwenda South Africa.
Ina maana kwamba hata wewe bado humwamini Juma Lokole?
Siwezi kumwamini 100%, lakini kuna asilimia nyingi sana nampa, lakini
Juma Lokole ni moja wa wanafamilia au mtu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz kutokana na ukaribu ambao ameweza kujijengea na Mama Dangote mwenyewe, huku pia vile vile shosti yake mkubwa akiwa ni ESMA Platnumz. Ameweza kuvujisha siri nyingi, lakini hata jana tumeweza kuona mzee mzima wa vikao Aristote akisema kwamba yeye yupo tayari kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini, japokuwa anahisi kabisa itaweza ikawa mara yake ya kwanza. Hivyo basi Diamond Platnumz unapaswa kufanya upesi ili kuweza kuhakikisha jambo kama hilo. Juma Lokole, Aristote mzee wa vikao anaelekea nchini Afrika ya Kusini. Lakini kama unakumbukumbu vizuri, Juma Lokole ameweza kutuambia na kusema kwamba amekwisha zungumza na bibie Zari the Boss Lady na kuweza kumhakikishia kwamba tayari amekwisha mkatia visa. Hilo wewe ulilipata?
nililipata ndio, na kama ninavyojua Juma Lokole na Aristote ndo naweza nikasema wapambe wa Diamond Platnumz, na kama wao wamethibitisha hilo basi mimi sina shaka kabisa.
Ndio. Basi mimi naweza nikauliza, Juma Lokole anasema ameitwa na bibie Zari the Boss Lady huko nchini Afrika ya Kusini. Unahisi Zari kamuitia nini Juma Lokole?
Nahisi ni masuala mazima ya kuwapatanisha yeye na Diamond Platnumz.
Lakini inaonekana Tiffah ni mtoto pekee ambaye ameweza kuplay part kubwa zaidi, bila kumsahau Babu Tale au Hamisi Tale Tale ambaye kwa jana ameweza kupata bahati kubwa zaidi ya kuweza kuteuliwa kuweza kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo la Morogoro vijijini. Na hivyo basi hawa watu waliweza kuplay part kubwa kuweza kuona hili penzi linaweza kurudi moto. Kiupande mwingine, Juma Lokole na Tiffah, unahisi ni nani anaweza kuplay part kubwa kuweza kurudisha mahusiano ya hawa watu wawili kwa upande wako?
Mi nahisi ni mtoto ndo ana nguvu kubwa kwa sababu ile ni damu yake Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo yeye anaweza kuwa na nguvu sana. Anasema Waswahili damu ni nzito kuliko maji.
Kuliko maji. Lakini naweza nikasema pia vile vile inasemekana kwamba Tiffah atakachokizungumza Diamond Platnumz hana ubavu wa kuweza kuchomoa hata siku moja. Hilo ni la kweli?
Kabisa. Ukiangalia yeye ndio mtoto wa kwanza, lakini pia ndio mtoto wa kike katika watoto wake wote. Kwa hiyo ni mtoto pendwa.
Hilo pia linaweza likawa limekamilika hivyo. Je, kuhusiana na issue ambayo ameizungumza ESMA Platnumz, nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.